Open the book of John chapter 20.
Fungua kitabu cha Yohana sura 20.
John chapter 20.
Yohana 20.
We read from verse 1 down to 18.
Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8.
18. Up to 18.
Mpaka 18.
John chapter 20.
Yohana sura 20
And from verse 1 to 18.
kuanzia mstari wa kwanza mpaka 18.
Amen.
Amina.
Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this wonderful morning. We bow down before your presence, O God. Thank you, Father, for the gift of life and above all, the gift of salvation and gift of Jesus Christ. Now, God, I pray that you speak to us this morning, O God. Use me and my brother to communicate this divine prayer to your people, those who are here in your house, and those who are very far, wherever they are. Bless them. In your name, Jesus, we pray. And everybody, wherever you are, say, Amen.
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 John chapter 20,
Yohana sura 20 kuanzia mstari wa kwanza
from verse 1 up to 18.
hadi wa 18.
Today is a big Sunday.
Leo ni Jumapili Kuu.
We remember the victory that brought by our Lord Jesus Christ.
Tunakumbuka ushindi ambao uliletwa kupitia Bwana wetu Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus is alive.
Yesu amefufuka.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is the message.
Huo ndio ujumbe leo.
He is alive. Jesus Christ.
Yesu Kristo yupo hai.
Hallelujah.
Hallelujah.
He is alive.
Yupo hai.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
He is alive.
Yuko hai.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
He is alive.
Yuko hai.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
From this one, John chapter 20.
Yohana 20 kuanzia mstari wa kwanza.
Early on the first day of the week, while it was still dark, Mary Magdalene went to the tomb and saw that the stone had been removed from the entrance.
Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kukiwa bado giza, akakuta lile jiwe limeondolewa kaburini.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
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 I have been preaching since Friday.
Nimekuwa nikihubiri toka Ijumaa.
Friday morning.
Ijumaa asubuhi.
Friday evening.
Ijumaa jioni.
Yesterday.
Jana.
Jesus Christ died at the cross of Calvary.
Yesu Kristo alikufa pale msalabani Kalvari.
After his death, he was buried.
Baada ya kufa akazikwa.
He was buried.
Akazikwa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
After he died, he was buried.
Baada ya kufa akazikwa.
Now the Bible says, early in the morning, hallelujah, the first day of the week, this means Sunday.
Sasa Biblia inatuambia asubuhi na mapema. Hallelujah. Siku ya kwanza ya juma, maana yake ni Jumapili.
Hallelujah. Early in the morning, the first day of the week, Sunday.
Hallelujah. Asubuhi na mapema, siku ya kwanza ya juma, Jumapili.
Amen.
Hallelujah.
Early on the first day of the week, when it was still dark,
Ya, wakati wa asubuhi ya mapema siku ya kwanza ya juma bado ikiwa giza.
Mary Magdalene went to the tomb and saw that the stones had been removed from the entrance.
Maria Magdalena anakwenda kaburini na kukuta lile jiwe limeondolewa.
Hallelujah. Do you remember when Christ was buried?
Unakumbuka kwamba Yesu Kristo alizikwa.
They took a very huge stone.
Walichukua jiwe kubwa.
They took a huge stone.
Walichukua jiwe kubwa.
Hallelujah. They put at the entrance of the tomb of Jesus Christ.
Hallelujah. Wakaliweka kwenye mlango wa kaburi la Yesu Kristo.
Very huge stone.
Jiwe kubwa sana.
No one could be able to push it.
Hakuna mwingine angeweza kulisukuma.
Hallelujah.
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 Hallelujah. And if you read the book of Matthew, hallelujah, the Bible says they put a big stone and they put a step on the big stone.
Hallelujah. Soma kitabu cha Mathayo. Hallelujah. Biblia inatuambia waliweka jiwe kubwa. Wakaweka muhuri juu ya kaburi.
A step on the big stone, and they put a soldiers, guards to watch over, to make sure that no one come push the stone and took the body of Christ.
Wakaweka na walinzi kuangalia, kuhakikisha kwamba hakuna mmoja atakayepita kusogeza lile jiwe na kuchukua mwili wa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Asifiwe Yesu Kristo.
They put the big stone to make sure no person can push it.
Waliweka jiwe kubwa kuhakikisha kwamba hakuna mtu yeyote anaweza kuliondoa.
They posted guards to watch over.
Wakaweka walinzi kuhakikisha kwamba hakuna mtu mwingine Anaweza kufika pale na kuondoa lile jiwe.
Nobody will come there and remove the stone. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The Bible says, early in the morning of the first day, Mary Magdalene and the others, they went there.
Biblia inatuambia asubuhi na mapema siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena na wengine walikwenda kaburini, wakaona kwamba jiwe limeondolewa kwenye ule mlango wa kaburi.
They saw a stone removed from the entrance. Give the Lord a mighty clap.
Tumpigie Bwana makofi makubwa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Let us move on.
Tuendelee.
Let us move on. Verse 2. So she came running to Simon Peter and the other disciple, the one Jesus loved, and said, they have taken the Lord out of the tomb, and we don't know where they have put him.
Mstari wa pili anasema, basi akaondoka mbio akafika kwa Simon Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akamwambia, wamemwondoa Bwana kaburini, hata hatujui walikompeleka.
Praise God. Hallelujah. I thank God. Mary loved Jesus.
Tunamshukuru Mungu kwamba Mariamu alimpenda Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana asifiwe.
As we celebrate the risen Lord,
Yaani tunaposherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo,
Mary loved Jesus.
Mariamu alimpenda Yesu.
How much do you love Jesus?
Ni kwa kiwango gani unampenda Yesu?
How much do you really love Jesus?
Ni kwa kiwango gani unampenda Yesu kweli kweli?
This woman, the Bible says, early in the morning, when it was still dark, she had all the courage because she loved Jesus.
Huyu mwanamke, Biblia inatuambia asubuhi na mapema, wakati bado ni giza, alikuwa na ujasiri kwa sababu alimpenda Yesu.
Praise God.
Bwana Mungu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Early in the morning, she went alone.
Asubuhi na mapema alikwenda peke yake.
According to this gospel, she went alone early in the morning.
Kutokana na injili hii, alikwenda peke yake asubuhi na mapema.
Hallelujah.
Haleluya.
While it was still dark, she loved Jesus.
Wakati bado ni giza, alipenda Yesu.
Hallelujah. Do you love Jesus?
Haleluya. Je, unampenda Yesu?
Do you love Jesus, my brother?
Unampenda Yesu kakaangu?
Do you really love Jesus?
Je, kweli unampenda Yesu?
Hallelujah. She didn't fear darkness.
Haleluya. Hakuogopa giza, alikwenda mwenyewe.
She went alone. Praise God.
Haleluya.
Hallelujah. And now, the story repeat.
Sasa tuende mstari.
So she came running to Simon Peter, and she and the other disciple, the one Jesus loved, and said, they have taken the Lord out of the tomb, and we don't know where they have put him.
Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni wa Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akamwambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka.
Amen. She was longing for Jesus Christ.
Amen. Alikuwa anapenda sana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
She loved Jesus, and she did whatever she could do.
Alimpenda Yesu. Alifanya chochote ambacho angekiweza.
And when she noticed that Jesus is not there, the Lord Christ is not there, she went back running to Peter.
Alipoona kwamba Yesu hayupo, akarudi kwa Petro.
Hallelujah. Verse 3.
Mstari wa 3.
The Bible says, so Peter and the other disciple started for the tomb. Both were running, but the other disciple outran Peter and reached the tomb first.
Basi Petro akaondoka na yule mwanafunzi mwingine wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa na kwanza kufika kaburini.
Okay, hallelujah.
Amen.
This is John. This is John. Hallelujah. And that's why he bent over and looked in at the strips of linen lying there, but did not go in.
Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia.
Then Simon Peter again along behind him and went straight into the tomb. He saw the strips of linen lying there, as well as the cross that had been wrapped around Jesus' head. The cross was still lying in its place, separate from the lining.
Basi akaja na Simoni Petro akaingia ndani kaburini, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali peke yake.
Verse 9, they still did not understand from Scripture that Jesus had to rise from the dead.
Then the disciples went back to where they were staying.
Kwa maana hawakulifahamu bado andiko kwamba imempasa afufuke. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao.
Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
John was the first to arrive at the tomb, but he didn't go in.
Yohana alikuwa wa kwanza kufika pale kaburini, lakini hakuingia ndani.
When Peter arrived, he went direct to the tomb.
Lakini Petro alipofika akaenda moja kwa moja ndani kaburini.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah. So they looked for Jesus.
Hallelujah. Wote walikuwa wakimtafuta Yesu.
They looked for Jesus.
Walikuwa wakimtafuta Yesu.
Also, I like the courage of Peter.
Nimependa pia ujasiri wa
The courage of Peter.
Petro.
He went down to the tomb.
Alikwenda moja kwa moja kaburini.
He wanted to prove maybe he's lying there.
Alitaka kuona labda atakuwa amelala pale.
So he checked the cross.
Akafika pale akazigusa nguo.
Jesus was not there.
Yesu hakuwepo pale.
Jesus was not there.
Yesu hakuwepo pale.
And the Bible says they returned back to the homes.
Na Biblia inatuambia wakarudi nyumbani kwao.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
They returned back to the homes.
Wakarudi nyumbani kwao.
People of God, we must love Jesus.
Watu wa Mungu, lazima tumpende Yesu.
Hallelujah. We must show our love to Jesus.
Hallelujah. Lazima tuonyeshe upendo wetu kwa Yesu.
Don't run away.
Usikimbie, usikimbie.
Don't run away. Verse 10. Verse 11. Now Mary stood outside the tomb, crying as she wept, as she bent over to look into the tomb.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Wakati alipokuwa akilia, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Peter and John went back to their place.
Petro na Yohana walirudi nyumbani.
This lady, she was the first to arrive at the tomb according to the Gospel of John.
Huyu mwanamke alikuwa wa kwanza huyu mwanamke kufika kaburini kutokana na Injili ya Yohana.
Hallelujah.
Hallelujah.
She is the one who ran back and met and told Peter and John that the Lord is not there.
Na yeye ndiye alikuwa wa kwanza kwenda kuambia kina Simon na Petro kwamba Bwana Yesu Kristo hayupo mahali pale.
Praise God.
Mungu asifiwe.
After telling them, she accompanied them to go to the tomb.
Baada ya kuambia, akaungana nao tena kwenda kaburini.
Amen.
Amen.
I like Magdalena.
Nimependa Magdalena.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Do you remember Magdalena was healed by Jesus Christ?
Unakumbuka kwamba Magdalena
Was healed by Jesus Christ.
aliponywa na Yesu Kristo.
People of God, we must even acknowledge or remember what Christ has done to us.
Watu wa Mungu, tunatakiwa kwamba tuwe tunakumbuka na kuthamini kile ambacho Mungu amekifanya maishani mwetu.
We must really treasure what the Lord God has done to your life.
Lazima kile ambacho Mungu amekufanyia kuone kwako kama ni hazina.
We must remember it.
Lazima ukumbuke.
This lady, she remembered Jesus Christ.
Huyu mwanamke alimkumbuka Yesu Kristo
She remembered, he healed them.
kwamba alimponya, alimponya.
He healed her. Praise God.
Mungu asifiwe.
She loved Jesus Christ.
Alimpenda Yesu Kristo.
Some of you, you don't remember what Christ has done to you.
Wengine baadhi yetu hamkumbuki hata Yesu amefanya nini maishani mwako.
The blessing that the Lord has blessed you.
Zile baraka ambazo Mungu amebariki, zile miujiza ambayo Mungu amefanya maishani mwako.
The miracle the Lord God has done to you. Remember the Lord.
Umkumbuke Bwana.
Remember the Lord.
Umkumbuke Bwana.
Hallelujah. So this lady, she remained at the tomb.
Hallelujah. Huyu mwanamke alibakia kaburini.
Peter and John went back to place, but her, she just remained there.
Yohana na Petro wakarudi nyumbani, lakini yeye alibakia pale kaburini.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. The Bible says, if really we seek the Lord with all of our hearts, we are going to find him.
Hallelujah. Biblia inatuambia kama kweli tukimtafuta Mungu kwa mioyo yetu yote, tunakwenda kumuona.
Anybody who seeks Jesus Christ from the bottom of their heart, surely they're going to meet Jesus.
Mtu yeyote ambaye atamtafuta Mungu kutoka kwenye kilindi cha moyo wake, hakika anakwenda kuonana na Yesu.
In this Passover Sunday, if you open your heart and make up your mind from the bottom of your heart to seek the Lord Jesus, Jesus Christ, going to show up.
Katika kipindi cha Pasaka, ukifungua moyo wako na kuweka mawazo kutoka ndani ya moyo wako kwamba kumtafuta Yesu Kristo, Yesu Kristo anakwenda kuonekanika kwako, anakwenda kumuona Yesu Kristo,
You're going to see him. The Lord Jesus will just show up before you.
atakuonekanikia.
Hallelujah.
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 Peter just saw the cross of Jesus Christ.
Unajua Petro aliona tu zile nguo za Yesu Kristo, akaona zile sanda,
He saw just sandals. But then he just went back home.
akarudi zake nyumbani.
Like this lady, Magdalena, verse 11.
Lakini mwanamke Magdalena, mstari wa 11.
Now Mary stood outside of the tomb, crying as she went, as she bent over to look into the tomb.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Wakati ilipokuwa akilia, Aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah. Look the way she loved Christ.
Tazama jinsi ambavyo alipenda Kristo.
Look the way she was so committed.
Tazama jinsi ambavyo alikuwa amejitoa.
Hallelujah. She stayed there looking for Jesus.
Hallelujah. Amekaa pale akimtazama Yesu.
Not just looking, but crying for Jesus.
Sio tu kwamba anatazama, lakini akilia kwa ajili ya Yesu.
Jesus, where are you?
Yesu uko wapi?
Jesus, where are you?
Yesu uko wapi?
Jesus, where are you?
Yesu uko wapi?
Crying at the tomb.
Analia kaburini.
People of God, listen to me.
Watu wa Mungu, sikiliza kwa Mungu.
If really you make up your mind to seek the Lord, the Lord will find you.
Kama Mungu ukiamua kumtafuta Mungu, Bwana ataonekana kwako.
Hallelujah. If you make up your mind to seek the Lord, the Lord God will show up to you.
Hallelujah. Kama kweli ukiamua kumtafuta Yesu, Bwana Mungu ataonekana kwako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You are going to see the power of God.
Unakwenda kuona nguvu kutoka kwa Mungu.
If you seek the Lord from the bottom of your heart, you are going to see God.
Kama kweli unamtafuta Mungu kutoka kwenye kilindi cha moyo wako, unakwenda kumwona Mungu.
If you make up your mind to seek the Lord, the Lord God will be found to you.
Na ukiamua kumtafuta Yesu, Mungu ataonekanika kwako.
Mary remained there, seeking the Lord, crying for the Lord, asking for Jesus Christ.
Mariamu alibaki kaburini akimtafuta Yesu, akilia kwa ajili ya Yesu, akiuliza Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Luke, go to verse 12.
Mstari wa 12.
Hallelujah. And saw two angels in white seated where Jesus' body had been, one at the head and the other at the foot.
Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The more you seek the Lord, the more God will take you into another step of revelation.
Wakati ambapo unazidi kumtafuta Mungu, ndivyo Mungu ambapo anazidi kukupeleka kwenye hatua nyingine ya kimaisha,
A revelation.
katika ufunuo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The more you seek the Lord, the more God will take you into another level of revelation.
Wakati ambapo unazidi kumtafuta Mungu, ndivyo Mungu anapokuchukua katika kwenda kwenye kiwango kingine cha mafunuo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Peter just saw the cross.
Petro aliziona tu nguo.
Just saw the cross.
Aliziona tu nguo.
But Mary remained there.
Lakini Mariamu alibaki pale.
And he was crying, serious for the Lord.
Akawa analia. Hakika akiwa analia.
The Bible says, Mary saw two angels.
Biblia inatuambia Mary akaona malaika wawili.
So she saw two angels.
Akaona malaika wawili.
Two angels just sitting where the body of Christ was laid.
Malaika wawili. Walikuwa wamesimama pale ambako Yesu Kristo alilazwa.
But Peter and John, they saw just cross.
Lakini Petro na Yohana waliona tu nguo.
But Mary, hallelujah, Mary, he saw angels.
Lakini Mariamu, haleluya, Mariamu akaona malaika.
People of God, the more you seek the Lord, the more you seek the Lord, the revelations, the levels of the revelations that the Lord God going to give you.
Watu wa Mungu, wakati unapomtafuta Mungu, wakati unapomtafuta Mungu, ndivyo unapozidi kupata mafunuo. Kiwango chako cha mafunuo kwa kutoka kwa Mungu anakwenda kukupa.
Amen.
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 I'm so challenged.
Na kuwa na
I'm so challenged. Peter
Petro na Yohana, Biblia inatuambia Yesu, Biblia inatuambia kwamba Yohana alipendwa na Yesu.
and John. And the Bible says John was loved by Christ. He was loved by Jesus Christ.
Alipendwa na Yesu Kristo.
But look here, he went back.
Lakini tazama hapa, alirudi nyuma.
He didn't remember the tomb.
Hakubaki kaburini.
But this lady, she remained there.
Lakini huyu mwanamke alibaki pale.
Amen.
Amen.
Hallelujah. She saw two angels.
Haleluya. Akaona malaika wawili.
She saw two angels.
Akaona malaika wawili.
But Peter and John, they saw just cross.
Lakini Petro na Yohana waliziona tu zile sanda nguo.
Why?
Kwa nini?
This is the point.
Hii ndio hoja.
The more you seek the Lord, the more you're serious for God, God will take you into another revelation.
Wakati unapozidi kumtafuta Mungu, wakati unazidi kuwa serious kwa Mungu, Mungu atakuchukua, atakupeleka katika level nyingine ya mafunuo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah. You are going to see the glory of God.
Haleluya. Unakwenda kuona utukufu wa Mungu.
You are going to see the glory of God.
Utakwenda kuona utukufu wa Mungu.
The more you're so committed for God, you are going to see the glory of God.
Wakati unapozidi kujitoa kwa ajili ya Mungu, utakwenda kuona utukufu wa Mungu.
God will take you into another glory.
Mungu atakuchukua kwenda kwenye utukufu mwingine.
God will take you into another revelation.
Mungu atakuchukua kwenye ufunuo mwingine.
God will take you into another glory.
Mungu atakuchukua kwenye utukufu mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mary saw angels who opened the Eyes of Mary?
Mariamu akaona malaika. Nani alifungua macho ya Maria?
It is God.
Ni Mungu.
Hallelujah. It is God.
Haleluya. Ni Mungu.
Our normal eyes will be opened by God.
Macho yetu ya kawaida yatafunguliwa na Mungu.
The more you seek the Lord, He will take you to another level of glory.
Wakati unapozidi kumtafuta Mungu, atakuchukua katika level nyingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God will take you to another level of glory.
Mungu atakutoa kwenye level wakati unapozidi.
The more you seek Him. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
So Mary saw two angels. She saw two angels.
Mariamu akaona malaika.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Verse 13. Verse 13. They asked her, "Woman, why are you crying?" Hallelujah.
Haleluya.
They asked her, "Woman, why are you crying?
Walimuuliza nao wakamwambia, mama, unalilia nini?
Why are you crying?"
Kwa nini unalia?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Woman, why are you crying?
Kwa nini unalia?
These are angels asking her.
Hao ni malaika wanamuuliza.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Look the way God will take you into another level.
Tazama jinsi Mungu anapokupeleka kwenye hatua nyingine.
God will take you into another level.
Mungu anakuchukua kwenda kwenye hatua kingine.
She was taken into another level.
Alipelekwa kwenye kiwango kingine,
At the point of top of speaking with angels.
kwenye kiwango cha kuongea na malaika.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
At the level of speaking with angels, they asked her, "Woman, why are you crying?"
Kuelekea kwenye kiwango cha kuongea na malaika, wakamuuliza, kwa nini mwanamke, kwa nini unalia?
Oh,
Yeah.
some people will just cry for bread.
Kuna watu wengine watalia tu kwa ajili ya mikate.
You are crying for bread.
Unalia kwa ajili ya mikate.
You are crying for maybe for having a beautiful house, beautiful car.
Unalia kwa sababu ya kuwa na nyumba nzuri, gari zuri.
It's okay.
Ni vyema.
You cry for that.
Ya, unalia sana.
But this lady, she was asking, "Why are you crying?"
Lakini mwanamke alikuwa anauliza, kwa nini unalia?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Why are you crying?
Haleluya. Kwa nini unalia?
People of God, if God will come and ask you such a question, what will you answer?
Watu wa Mungu, kama Mungu akikuuliza swali la namna hiyo utajibu nini?
Why are you crying?
Kwa nini unalia?
Why are you crying?
Kwa nini unalia?
Many of us, we are crying for our physical needs.
Wengi wetu tunalia kwa sababu ya mahitaji yetu binafsi.
We are crying for the diseases or whatever we are passing through.
Tunalia kwa sababu ya magonjwa ambayo tunapitia.
Look this lady.
Lakini tazama mwanamke,
They asked her, "Woman, why are you crying?"
nao wakamwambia mwanamke, mama, unalia kwa nini?
Some of you cry, "Oh, people have disappointed me.
Wengine wanalia, watu wamenichukiza, watu wamenichukiza, wamenikwaza, wamechukua fedha zangu.
Now people have disappointed me. They have hurt me. They have taken my money." Oh, you are crying for those things.
Unalia kwa vitu vya namna hiyo, lakini haya ndio maombi
Oh, this is my prayer. In this Passover Saturday, stop crying for things.
katika Pasaka hii. Acha kulia kwa ajili ya vitu.
Hallelujah. Stop crying for things.
Haleluya. Acha kulia kwa ajili ya vitu, kulia kwa ajili ya Mungu.
Cry for the Lord. Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Stop crying for things.
Haleluya. Acha kulia kwa ajili ya vitu.
We are crying for material things.
Unalia kwa vitu vya.
Stop from that crying.
Achana kulia.
Stop from that crying.
Acha kulia.
Let us learn from this wonderful lady.
Tujifunze kutoka kwa mwanamke mzuri.
Amen.
Amen.
They asked her, "Woman, why are you crying?"
Nao wakamwambia, mama, unalilia nini?
They have taken my Lord away. Hallelujah.
Wakamwambia kwamba wamechukua Bwana wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
She told them, "I'm crying because they have taken my Lord away.
Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu,
And I don't know where they have put him."
wala mimi sijui walipomweka.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
How do you feel how do you feel if you feel you don't have Jesus in your life?
Unajisikiaje kwamba hauna Yesu Kristo kwenye maisha yako?
How do you feel?
Unajisikiaje?
Have you ever felt the lack of presence of God in your life?
Je, ushawahi kujihisi kutowekwa kwa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako?
Hey? How do you feel?
Unajisikiaje?
People of God, if you see the presence of God has left you,
Watu wa Mungu, yaani ukiona kwamba uwepo wa Mungu umetoweka kwako, unajisikiaje?
how do you feel? How do you feel?
Unajisikiaje?
This lady,
Huyu mwanamke
they asked her, "Woman, why are you crying?" They have taken my Lord away, she said, and I don't know where they have put him.
nao akamwambia, mama, unalilia nini? Akamwambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, Wala mimi sijui alipomweka.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah. See the burden that lady had for the Lord.
Haleluya. Tazama ule mzigo ambao mwanamke alikuwa nao kwa ajili ya Mungu.
She was longing for Jesus.
Alikuwa akimtafuta Yesu.
People of God, in this Passover Sunday, let us long for Jesus.
Watu wa Mungu, katika Pasaka hii leo, je, tukae tukimtafuta Yesu.
Let us cry for Jesus.
Tulie kwa ajili ya Yesu Kristo.
Let us look for Jesus.
Tumtafute Yesu Kristo.
Let us seek him.
Tumtafute yeye.
Make sure you have him.
Hakikisha kwamba unaye.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Make sure you have him.
Haleluya. Hakikisha kwamba unaye.
Make sure you have Jesus.
Hakikisha kwamba una Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. This lady, she looked for Jesus.
Haleluya. Huyu mwanamke alikuwa akimtafuta Yesu.
She wanted to see Jesus.
Alitamani sana kumwona Yesu.
And she told them, I'm crying because they have taken away my Lord.
Akamwambia, ninalia kwa sababu umemuondoa Bwana wangu na sijui wapi palipomweka.
And I don't know where I put him. I want to see him.
Natamani kumuona.
I want to see him.
Nataka kumuona.
People of God, this is a wonderful challenge.
Watu wa Mungu, ni hii hapa ndio changamoto ambayo unataka ujipe wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
How do you feel?
Unajisikiaje?
How do you feel if you sense Jesus is not with you?
Unajisikiaje kama unaona pale kwamba Yesu hayupo pamoja nawe?
How do you feel?
Unajisikiaje?
How do you feel? Do you feel it's just normal?
Unajisikiaje? Ndio unajisikia kawaida?
It's just normal?
Je, ni kitu cha kawaida?
It's just normal?
Je, ni kitu cha kawaida?
People of God, let us learn from this lady.
Watu wa Mungu, hebu tujifunze kutoka kwa mwanamke.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Move on, my brother. And but at this, she turned around and saw Jesus standing there.
Endelea mbele. Naye akisha kusema hayo, akageuka nyuma akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
No, no. At this, she turned around and saw Jesus standing there.
Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma akamwona Yesu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Amen. You remember I said God will take you from one level into another level.
Amen. Unakumbuka kwamba nimeambia kwamba Yesu Mungu atakuinua kutoka utukufu mmoja kwenda sehemu nyingine.
Hallelujah. If you are committed to him.
Haleluya. Kama umejitoa kweli kwa ajili yake.
When Mary continued to remain and searching for Jesus at the tomb,
Wakati Mariamu ameendelea kubaki pale akimlilia Yesu kaburini, akaona malaika wawili.
she saw two angels. Yes, she still continued there. And he conversed, he told the angels.
Akaongea nao pale malaika.
And asked him, asked her, what are you crying for?
Malaika wakamuuliza, unalilia nini?
They want to know, what are you crying for?
Walitamani kujua malaika kwamba Mariamu analia nini.
Hallelujah. She said, I'm just crying because I don't see my Lord.
Haleluya. Akamwambia, nalia kwa sababu simuoni Bwana wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
I believe Jesus Christ was listening to his words.
Ninaamini Yesu Kristo
Was listening to his words.
alikuwa amesikiliza maneno.
I believe Jesus, he was just there and then listening and seeing the commitment of this lady.
Ninaamini alikuwepo pale akimsikiliza Mariamu na kuona jinsi ambavyo mwanamke yule alikuwa amejitoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Angels asked her, why are you crying?
Malaika akamuuliza, kwa nini unalia?
She said, they have taken away my Lord, and I don't know where I put him.
Akamwambia, wamemchukua Bwana wangu na sijui wapi alipomweka.
Jesus, I believe he saw that commitment.
Ninaamini kwamba Yesu aliona ule kujitoa kwa yule.
Jesus, you see your commitment.
Yesu ataona jinsi unavyo.
Praise God.
Haleluya.
Jesus, you see how much you love him.
Yesu ataona jinsi gani unampenda.
Jesus, you see how much you're seeking him.
Yesu ataona jinsi gani unamtafuta.
Jesus, you see the way you love him.
Yesu ataona jinsi gani unampenda yeye.
And surely he will show up before you.
Na hakika atajionyesha mbele zako.
He will show up before you.
Atajionyesha mbele zako.
Hallelujah.
Haleluya.
Now Jesus appeared before her.
Sasa Yesu ametokea mbele yake.
Appeared before her.
Ametokea mbele zake.
At this, she turned around and saw Jesus standing there.
Akageuka akamwona Yesu Kristo amesimama.
But she did not realize that it was Jesus.
Hakujua kuwa ni Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I like this lady.
Nimependa huyu mwanamke.
I like this lady.
Nimependa huyu mwanamke.
Amen.
Amen.
Amen. Do you remember about Joshua?
Amen. Unakumbuka kuhusu Joshua?
Joshua, when he was leading the people of Israel,
Wakati akiwaongoza wana wa Israeli,
he was in battle with one of nation.
alikuwa kwenye mapigano na wale,
And he met with one person.
akakutana na mtu mmoja,
She just took his sword.
akachukua upanga wake, akamuuliza
He asked, are you for us or not?
akimuonyesha kwamba wewe upande wetu ama hapana.
Hallelujah.
Haleluya.
And that man, he said, I am the commander of the army of the Lord.
Yule mwanaume akamwambia, mimi ni kamanda wa jeshi la Mungu.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah. He said, Joshua, I am the commander of the army of the Lord.
Haleluya. Akamwambia Joshua, mimi ni kamanda Wa jeshi la Mungu.
And the Bible says, Joshua bowed down because he met the commander of the army of the Lord.
Na Biblia inatuambia Joshua akainama akamwambia nimekutana na kamanda wa jeshi la Mungu.
Now look here.
Tazama hapa, huyu mwanamke amekutana na Yesu Kristo.
This lady, she met Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya!
See what she told him.
Tazama jinsi ambavyo alimwambia.
Move on.
Endelea mbele.
He asked her, woman, why are you crying?
Yesu akamwambia, mama, unalilia nini?
The same question angels asked her.
Swali lile lile tena ambalo aliulizwa na malaika, na Yesu Kristo anauliza swali lile lile, mwanamke, kwa nini unalia?
And Jesus Christ is asking the same question. Woman, why are you crying? People are crying for things.
Watu wanalia kwa ajili ya vitu.
Jesus is our provider.
Yesu ndiye mpaji wetu.
If you have Jesus, you have everything.
Kama una Yesu una kila kitu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
People of God, if you have Jesus, you have everything.
Watu wa Mungu, kama una Yesu unacho kila kitu.
He is our provider.
Yeye ndio mpaji wetu, yeye ndio mchungaji wetu.
He is our good shepherd. He will take care of your life. He will prepare a table before your enemies.
Ataandaa meza mbele ya watesi wako kwa ajili yako, atakuponya.
He will heal you. He will heal you. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So better seek Jesus. Better seek Jesus Christ.
Ni bora umtafute Yesu Kristo.
Hallelujah. He will provide everything to you.
Haleluya. Atakupa kila kitu kwenye maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Better seek Jesus Christ.
Ni bora kumtafuta Yesu Kristo.
So Jesus, he asked her, woman, why are you crying?
Yesu Kristo akamuuliza mwanamke, mwanamke, kwa nini unalia?
Why are you crying?
Kwa nini unalia?
Who is it you are looking for?
Unamtafuta nani?
I like that.
Nimependa hiyo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Then remember, this discussion is at the tomb.
Kumbuka haya, huu mjadiliano ni pale kaburini.
Hallelujah.
Haleluya.
At the tomb.
Kaburini.
Praise God. At the tomb.
Asifiwe. Kaburini.
At the tomb. They are discussing at the tomb.
Kaburini. Wakijadili pale kaburini, wakauliza swali
These questions are just taking place at the tomb.
yalikuwa yakiendelea pale kaburini.
Jesus asked her, woman, why are you crying?
Yesu akamuuliza mwanamke, mama, unalilia nini?
Amen. The same question she was asked by angels.
Amen. Swali lile lile aliloulizwa na malaika.
Now, second question, Jesus asked her, who is it you are looking for?
Swali la pili, Yesu akamuuliza, unamtafuta nani?
Praise God.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Many times I have told you, you are coming in this house of God to meet God.
Mara nyingi nimewaambia, unakuja kwenye nyumba ya Mungu kukutana na Mungu, hauji kukutana na askofu hapa.
You are not coming to meet Bishop Israel. No, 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 no.
Hapana, hapana.
You are coming here to meet Jesus Christ.
Unakuja hapa kukutana na Yesu Kristo.
You are coming from the house to meet Jesus, to meet the Lord, people of God.
Umetoka nyumbani kwako kuja kukutana na Yesu, kukutana na Bwana, watu wa Mungu.
If someone will come and ask you, why are you going to church?
Kama mtu akaja akakuuliza kwa nini unaenda kanisani,
Are you going to see a big comedian person?
uje unakwenda kumuona nani?
Are you going to see a big comedian person at the altar?
Je, unakwenda kukutana na mmoja mmoja mchekeshaji?
No, no, no. You are coming here to meet Jesus Christ.
Hapana, hapana. Unakuja hapa kukutana na Yesu Kristo.
Hallelujah. I'm not a great comedian here.
Haleluya. Mimi sio hapa mchekeshaji mkuu hapa.
No, no, no. I'm here to preach the gospel.
Hapana, hapana. Nipo hapa kuhubiri Injili na mtumishi.
I'm a servant. I'm a servant of the Lord.
Mimi ni mtumishi wa Bwana.
So Jesus asked her, who are you looking for?
Yesu akamuuliza, unamtafuta nani?
I like it.
Nimependa hiyo.
I like it.
Nimependa hiyo.
I like it.
Nimependa.
I like it.
Nimependa hiyo.
I like it.
Nimependa.
Hallelujah.
Haleluya.
People of God, why are you here?
Watu wa Mungu, kwa nini uko hapa?
Why are you here?
Kwa nini uko hapa?
Why are you come to this altar?
Kwa nini umekuja kwenye madhabahu hii?
This is the reason.
Ni kwa sababu, na hii ndio sababu umekuja kukutana na Bwana, umekuja kukutana na Yesu, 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 umekuja kukutana na Yesu.
This is the reason you have come to meet the Lord. You have come to meet Jesus. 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 Jesus Christ is the name that is above every name.
Yesu Kristo ni jina ambalo liko juu ya kila jina.
Jesus Christ is the name that is a name above every name.
Yesu Kristo ni jina ambalo liko juu ya kila jina.
Every tongue you confess and every knee you bow before the Lord.
Kila ulimi utakiri na kila goti utainama mbele ya Yesu.
Hallelujah. You are coming here to meet the Lord.
Haleluya. Umekuja mahali hapa kukutana na Bwana, umekuja hapa kukutana na Yesu Kristo.
You are coming here to meet Jesus Christ. So Jesus asked the lady, whom are you looking for?
Kristo Yesu akamuuliza yule mwanamke, unatafuta nani?
Who is you looking for?
Unatafuta nani?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Praise God. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Go back. The Okay. Thinking he was the gardener, she said,
Naye huku akidhani ya kuwa ni mtunza bustani akamwambia,
I think at the graveyard,
nafikiri pale ambapo penye makaburi
they had somebody was taking care for cleaning the graves in the yard.
walikuwa na mtu fulani ambaye anasafisha safisha makaburi.
So that the graveyard be kept clean.
Basi baada kwa ajili ya kuhakikisha kwamba makaburi yako safi.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
So this lady, she thought this man is the one taking care of the garden.
Huyu mwanamke akafikiri huyu bwana huyu ni mtunza bustani.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. I love it.
Haleluya. Nimependa.
Thinking he was the gardener. She said, "Sir, if you have carried him away, tell me where you have put him, and I will get him."
Naye huku akidhani ya kuwa ni mtunza bustani akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie umemweka wapi, nami nitamuondoa.
Yeah. Hey. Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah. You know, this lady, she was so courageous.
Haleluya. Huyu mwanamke alikuwa na ujasiri kwenye kiwango, alikuwa tayari kubeba mwili wa Yesu Kristo yeye mwenyewe peke yake, peke yake, peke yake.
At the point that she was ready to carry the body of Jesus Christ alone. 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 She asked him, "Oh, sir, if you know where I put him, just tell me.
Akamuuliza, Bwana, kama unajua alikomweka, wewe niambie, mimi nakwenda kumbeba mimi mwenyewe, nakwenda kumbeba na kurudisha hapa kaburini.
I'm going to carry him. Just alone. I'm going to carry him and bring him here." Hallelujah.
Haleluya.
Look the commitment this lady she had for Christ.
Tazama huyu ujasiri mwanamke alikuwa nao.
Praise God. Hallelujah.
Haleluya.
Thinking he was a gardener, she said, "Sir, if you have carried him away, tell me where you have put him, and I will get him."
Naye huku akidhani ya kuwa ni mtunza bustani akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
She loved Jesus.
Alipenda Yesu.
Very committed.
Hakika alikuwa
Ready to carry the body of Christ alone.
kwenye kiwango cha kumbeba Yesu Kristo peke yake.
Hallelujah. Are you ready to stand for Christ?
Haleluya. Je, uko tayari kusimama kwa ajili ya Yesu?
Are you ready to stand for Christ?
Uko tayari kusimama kwa ajili ya Kristo?
Are you ready to stand for Christ?
Uko tayari kusimama kumtumikia Yesu?
Are you ready to stand for Christ?
Uko tayari kusimama kwa ajili ya Kristo?
God is looking for somebody who stands for Jesus Christ.
Mungu anatafuta kwa ajili ya mtu mmoja ambaye atasimama kwa ajili ya Yesu.
Hallelujah. He's looking for somebody who stands for Christ.
Haleluya. Anatafuta mtu ambaye atasimama kwa ajili ya Kristo.
She was alone.
Alikuwa peke yake, alikuwa peke yake yake.
She was alone. Many people, they are looking for a company.
Watu wengi wanatafuta watu wa kuambatana nao, wanatafuta watu wa kuambatana nao, wanatafuta watu wa kuambatana nao.
They are looking for a company. They are looking for a company. There's some assignment.
Lakini kuna watu wengine, kuna majukumu mengine, kuna kazi zingine, ni wewe peke yako.
There are some assignments. There are some assignments. It is you alone. Praise God.
Bwana asifiwe.
It is you alone.
Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako.
You alone. One day, I was teaching the Bible school.
Siku moja nilikuwa nafundisha wanafunzi, nikamuuliza mwanafunzi,
I asked the student, did Abraham tell his wife that God to sacrifice Isaac?
je, Abrahamu alimwambia kwamba mke wake kwamba anaenda kumtoa sadaka Isaka?
I asked him, did Abraham ask his wife Sarah that I'm going to offer the son Isaac?
Nikawauliza, je, Abrahamu alimuuliza mke wake Sara kwamba anakwenda kumtoa mwanetu Isaka sadaka ya kuteketezwa?
What do you say? What do you say, people of God?
Utasema nini?
What do you say? There's some assignment.
Utasema nini? Kuna kazi zingine
You are only the one, you are the one only to take it.
ni wewe peke yako ambaye unataka kuifanya.
Hallelujah. It is you, just you alone.
Haleluya. Ni wewe peke yako.
Look this lady.
Tazama mwanamke alikuwa peke yake kaburini, akamwambia, uniambie umemweka wapi, ninakwenda kumuondoa.
She was alone at the tomb. And she said, tell me where you are. I'm going to carry. Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Are you ready to stand for Christ alone?
Haleluya. Je, uko tayari kusimama kwa ajili ya Kristo peke yako?
Praise God. Are you ready to accomplish the divine assignment that God will assign to you?
Mungu asifiwe. Je, uko tayari kutimiza ile kusudi la kimungu Mungu ambalo amekupa?
We will stop complaining for others.
Utaacha kulalamika kwa ajili ya wengine, utaacha kuwalalamikia wengine.
We will stop blaming others. There's some unique assignment is just for you.
Kuna maagizo mengine ambayo ni ya kipekee kwa ajili yako pekee.
Hallelujah. It is just for you.
Haleluya. Ni kwa ajili yako pekee, ni kwa ajili yako tu.
It is just for you. Stand for the Lord.
Simama kwa ajili ya Bwana, fanya kazi yako.
Do your assignment. Stand for the Lord.
Simama kwa ajili ya Bwana, fanya kazi yako.
Do your assignment. Stand for the Lord.
Simama kwa ajili ya Bwana, fanya kazi yako.
Do your assignment. Stand for the Lord. Do your assignment.
Simama kwa ajili ya Bwana, fanya kazi yako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
This lady, she was alone there.
Huyu mwanamke alikuwa peke yake pale, Petro hakuwepo pale, Yohana hakuwepo pale, alibaki peke yake, alisimama kwa ajili ya Kristo.
Peter was not there. John was not there. She remained alone there. She stood for Christ. Oh, hallelujah.
Is looking for somebody who serves the Lord, who serves the Lord, accomplish the divine assignment that the Lord God has assigned for her to do.
Katika kanisa hili anatafuta mtu fulani atasimama kwa ajili ya Yesu, atasimama kwa ajili ya Bwana na kutimiza lile kusudi la kimungu ambalo Mungu amemwagiza kulifanya.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I like this lady.
Nimependa huyu mwanamke.
I like this lady.
Nimependa huyu mwanamke.
I like this lady.
Nimependa huyu mwanamke.
People of God, stand to accomplish God's assignment upon your life.
Watu wa Mungu, usimame kutimiza lile kusudi la Mungu ambalo amekupa.
Don't run away.
Usikimbie.
Don't run away.
Usikimbie.
Don't ask yourself, where are the rest?
Usianze kujiuliza mwenyewe.
Where are the rest?
Wengine wako wapi?
I'm just alone.
Wengine wako wapi? Niko mwenyewe.
I'm just alone.
Niko mwenyewe.
Do it. Hallelujah.
Fanya.
Hallelujah. Do it.
Fanya.
Praise God.
Mungu asifiwe. Fanya.
Don't complain.
Usianze kulalamika lalamika.
Don't complain.
Usianze kulalamika.
Don't complain.
Usianze kulalamika.
Don't look for others.
Usianze kuwatazama wengine wako wapi.
The unique assignment will be accomplished by one person.
Kuna maagizo mengine ya kipekee yanatakiwa kutimizwa na wewe peke yako.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah. Do you get it?
Haleluya. Je, umeipata hiyo?
Do you get it? Do you get it?
Umeelewa?
Do you get it?
Umeipata hiyo?
I have five fingers here.
Haleluya. Nina vidole vitano.
I have five fingers here.
Nina vidole vitano.
My fingers, they differ.
Vidole vyangu vinatofautiana.
They differ. They differ.
Vinatofautiana.
Even in the house of the Lord, we vary.
Vinatofautiana. Hata katika nyumba ya Bwana
We vary.
tunatofautiana. Tunatofautiana.
Hallelujah. We vary.
Haleluya.
So people of God, don't tell my small finger to do the assignment of this.
Tunatofautiana. Hivyo watu wa Mungu, usiegemee kwa kidole chako kidogo. Afanye kidole cha kidole, afanye kazi ya kidole gumba.
No, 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 no. Don't just complain you, my small finger.
Usiniambie kidole changu kidogo
The assignment of this big finger, you can't afford it.
alalamike kwa sababu ya kufanya. Akifanya yeye hawezi.
Hallelujah. Praise God.
Haleluya.
Why are you complaining?
Haleluya. Kwani unaendelea kulalamika?
Why are you complaining?
Kwa nini unalalamika?
People of God, stand for the Lord.
Watu wa Mungu, simama kwa ajili ya Mungu.
You must stand for the Lord.
Lazima usimame kwa ajili ya Bwana.
The Spirit of the Lord is speaking to you.
Roho wa Bwana anasema na wewe.
That some assignment you are the one to do.
Kuna maagizo mengine ni wewe peke yako kufanya.
Stop complaining.
Acha kulalamika.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I thank God for this lady.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mwanamke huyu.
I thank God for this lady.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mwanamke huyu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Thinking he was a gardener, she said, "Sir, if you have carried him away, tell me where you have put him and I will get him."
Naye huku akizani kuwa ni mtunza bustani akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie umeweka wapi nami nitamchukua.
Amen.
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 Amen. Kuna maagizo mengine.
The summer assignment, the sub duties, it is just for you.
Kuna maagizo mengine. Kuna kazi zingine ni wewe peke yako.
You alone the one to do.
Wewe peke yako ambaye unatakiwa kufanya.
Just carry it.
Unatakiwa kuibeba.
Just carry it.
Unatakiwa kuifanya.
Don't fear.
Usiogope.
Just carry it. You are not looking for the majority vote.
Lifanye. Usitazame watu wa kwenda nao.
No, no, no.
Hapana, hapana.
Courage.
Lifanye.
Courage.
Lifanye.
Mary.
Mariamu, Yesu akamuuliza, unamtafuta nani?
Jesus asked her, whom are you looking for? Whom are you looking for?
Unamtafuta nani?
She asked her, tell me, if you are the one, you carry him away.
Akamuuliza, niambie kama ni wewe
I'm going to bring him back.
ninakwenda kumchukua.
Hallelujah. She was so committed to Jesus Christ.
Haleluya. Alikuwa amejitoa kwa ajili ya Yesu Kristo.
Lift your hands to the Lord this morning.
Inua mikono yako mbele za Mungu.
Let me your prayer this morning that God, I want to meet you.
Haya ndio maombi yetu, kwamba Mungu akutane nao, kwamba Yesu aliyefufuka akakutane nao.
That Jesus, the risen Lord, I want to see you. I want to see you.
Natamani kukuona wewe Mungu, natamani kukuona Mungu, natamani kukuona.
God, I want to see you. God, I want to see you. Let me your prayer this morning.
Haya ndio yawe maombi yako katika Pasaka hii, katika Pasaka hii Jumapili.
In this Passover Sunday, in this Passover Sunday, let me your prayer to see the Lord, to see the Lord in your life, in your life.
Haya ndio yawe maombi yako, kumuona Mungu, kumtafuta Mungu katika maisha yako, katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Give us the worship song shortly.
You are the God that healeth me.
God.
You are the God, my healer.
Lord.
You sent your son and you heal my disease.
Lord.
You are the God, my healer. You are the God, you are
You are the God that heals.
that healeth me, that healeth.
Yes, you are the God.
You are the God, you are that healeth my healer.
You heal this morning. I want to see you, Jesus. To see you.
You sent your
Thank you, Jesus Christ. My Lord, this morning, I want to see you. Wherever you are, talk to God, talk to God. I want to see you this morning. As Mary Magdalene saw Jesus, wherever you are, open up your mouth this morning. Talk to God this morning. Mary saw you, and she found you, Lord. Help every believer to turn around their lives, Lord, to stand firm, to accomplish divine assignment of God. God going to assign to everybody for your glory. In Jesus' mighty name. And everybody say